Simba yawaachia Yanga Aziz Ki. Mabosi wa Simba wamejitoa kwenye vita ya kuwania saini ya mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Mbukinabe Aziz Ki, anayewindwa na Yanga katika usajili wa msimu ujao. Awali Simba ndiyo ilikuwa ya kwanza kumfuata Ki kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya awali baada ya kumwona katika kombe la shirikisho la Afrika walipokutana kundi moja. Yanga wakatokea kwa mbele na kumfuata mshambuliaji huyo kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ambaye amemshawishi kuwa tayari kusaini Jangwani. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa usajili Simba ameliambia Champion Ijumaa kuwa wamefikia hatua ya kuachana na mshambuliaji huyo baada ya kupata taarifa za Yanga kumfuata. Bosi huyo alisema kuwa kwa levo ambayo amefikia Simba hivi sasa si ya kugombania mchezaji, kwani wao wenyewe ndio wanataka kusajiliwa na timu hiyo kutokana na mafanikio waliyopata ndani ya misimu miwili kimataifa. Aliongeza kuwa hawataki kushindana kuwania usajili wa wachezaji na timu yoyote ndani ya nchi, hivyo basi watarudi kufanya mazungumzo na mshambuliaji kama wakishindwana naye. Na nukuu, "Tumewaachia Yanga waendelee kufanya mazungumzo na Ki, ni baada ya kusikia wamemfuata na wao kwa ajili ya kuzungumza naye. Yanga wamekuwa na tabia ya kumfuata kila mchezaji ambaye sisi tunamhitaji. Hivi sasa wamerudi tena kwa Ki baada ya kusikia tumeanza mazungumzo. Tutarejea kufanya naye mazungumzo Ki kama wakishindwana na Yanga, lakini kwa sasa tumewaachia wao kwanza, alisema bosi huyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again alipotafutwa alisema kwamba na nukuu, "Simba huwa hatufanyi mambo kwa kubahatisha na kupiga kelele kama hao wengine. Sisi tutasajili wachezaji wa daraja la juu kabisa watakaoifanya timu kuwa imara, na kuhusu Ki